Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tusalamiane kwa hewa, neema ya Mungu. Bas, kwa majina naitwa Bernard Masaka Shinali. Mimi ni jirani wenu wa hapa, mjumbe wa Ikolomani. Mimi Rais, nichukue nafasi hii niseme asante sana kwa wewe kufika, na watu wangu wa Khwisero niseme jambo moja tu. Mumeona safari ile tunakuja hapa kila wakati, ni kwa sababu mmetupa kiongozi mzuri. Nataka mshikilie huyu Aseka, na Aseka, mimi nataka kuhakikishia kwamba Ikolomani hatuna reverse gear. Vile umesema watu wa Khwisero tuungane wote, sisi tuko na rais, na kipindi ya rais ni miaka 10. Sisi hatutaki tena kuulizana mambo ingine 2027 ikifika. 2027 tutakuwa tunaulizana tu mambo ya kazi tukiendelea mbele. Nishukuru Rais, kwanza umetuanzishia barabara. Mheshimiwa Aseka ashaisema imefanywa 3.7 kilomita. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi yako utuangalie hiyo barabara ikwishe, kwa sababu inashika Lurambi, inashika Ikolomani, inashika Khwisero, inashika Butere. Ni barabara muhimu sana kwetu, tunaomba tafadhali hiyo barabara utumalizie. Mheshimiwa Rais, kazi uliyotuanzishia hapa Kakamega ya kujenga the first gold refinery in Kenya is going on well. Hiyo kazi inaendelea vizuri, na maarifa ile ulikuwa nayo kuanzisha hiyo na kuja kuwa ya kwamba ikue Kakamega the only gold refinery. Rais, sisi tunakushukuru sana. Rais, nikimalizia pia pale Ikolomani ile KMTC sasa imekwisha. Nataka kuambia watu wetu wa Kakamega, mimi pamoja na hao wajumbe tulienda kwa rais na ametupatia stima ile inafanyika Khwisero, pia inafanyika constituent zingine. Stima ya 2.6 billion inakuja hapa Kakamega County. Ikolomani tuko na 34 sites ambayo washafanya design, wamefika kwa ground, kazi inaendelea. Si lazima tuseme asante. Wale wanaongea huko kando, Rais, sisi hatuko nao. Tumekuwa jana hapa Luanda na sisi tulisimama tukawaambia ukweli. Mimi nataka mandugu zangu wakubwa hawa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, mshike rais, tufanye kazi pamoja. Shauri wakati kama huu mwaka uliopita haungekuwa hapa sisi zote, lakini unaona sasa tuko wote hapa, na hiyo ndio furaha yangu. Rais, sitaki kwenda kwa maneno mengi. Sisi watu wa Kakamega tuko na hamu ya kukaa na wewe, na najua kila Disemba unakujanga hapa. Utupe wiki moja ama siku 10 ututembelee tena, tuweze kuongea maneno yetu, tuweze kutembeza hapa ndani, uone miradi yako vile inaendelea. Sitaki kuchukua muda mrefu zaidi kuliko hapo, Rais. Najua hiyo nafasi tumekuomba, hawa wajumbe wote walikuwa wamesema, na Mheshimiwa Rais, kuna wajumbe wawili bado wako barabarani, Mheshimiwa Ikana na Mheshimiwa Peter Salasya, wote watakuja hapa. Nataka nifike hapo na nikushukuru kwa umoja ile uko nayo, umeleta nchi pamoja. Wale wanaenda kando, hiyo ni mambo yao. Sisi kura yetu hapa Western, vile tunatembea na kuhakikishia kwamba hata mtu akileta fujo mahali pengine, kura hii yote itaweka, si ni milioni ngapi? Milioni 6. Tutaweka yote kwa nani? Tutaweka yote kwa nani 2027? Tutapatia nani kura?
Bas, asanteni na Mungu ambariki.
Asante, Mheshimiwa Shinali. Kuna siku nilikuwa nimekaa pale nyumbani asubuhi nekhupira esimu nembolera president.